Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu kama ilivyo kawaida, na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaendelea katika fani ya balagha, na kanuni ambayo tunasoma leo ni kanuni ambayo ina migawanyo saba, na leo tutaanza katika mgawanyo wa mwanzo, na si nyingine bali ni kanuni ya al-itnab. Lakini yakumbuke haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufundisha sisi haya, nasi tunakumegea mawili matatu miongoni mwa yale ambayo tumeyapata kutoka kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka tunakwenda katika kanuni ya al-itnab. Tunapozungumzia itnab, maana yake ni nini kwa mujibu wa watu wa fani ya balagha? Al-itnab tunasema ziyadatu lafdhi ala al-ma'na lifaidatin wa yakunu bi umurin iddati minha. Tunasema itnab maana yake ziyadatu lafdhi ala al-ma'na, ni kuzidi kwa neno katika aya au hadithi au sentensi yoyote, ala almaana, limezidi hilo neno katika maana maalum, lifaidatin, kwa ajili ya kuonyesha faida ya hali ya juu, wayakunu biumurin iddatin minha, na inawezekana likazidi neno hilo lilozidi kwa maana nyingi tofauti tofauti. Miongoni mwa maana hizo ni hizi zifuatazo, kwa maana zipo maani saba hapa, lakini leo tutaanza na maana moja kati ya hizo maana saba. Kwa hiyo kumbe linapozidi neno lifaidatin, kwa ajili ya faida, lakini ikiwa litazidi neno min ghairi lfaida, bila ya kuwa na faida, kwa mujibu wa fani ya balagha, hiyo hatuiti itnab, bal tunaita atatwil, ni kurefusha tu maneno, kwa sababu limekuja neno ambalo halikuwa na faida yoyote kuwepo katika maeneo haya. Hiyo inaitwa atatwil. Sasa neno la kanuni ya mwanzo katika kanuni za itnab tunasema dhikrul khasi ba'da al-ami litambihi ala fadli al-khas. Maana yake ni kutajwa kitu maalum. Dhikrul khas ni kutajwa kitu maalum, baada al-ami, baada ya kutaja kitu cha jumla. Kwa nini? Litambihi ala fadli al-khas, kwa ajili ya kuwazindua watu wajue ubora wa hiki maalum upoje katika hali ya aina kadha. Mathalan, mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, anasema tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha. Allah anasema tanazzalu lmalaika, siku hiyo ya Lailatul Qadri huwa wanashuka malaika. Ukisema malaika maana yake ni jamu, ni malaika wengi sana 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 huwa wanashuka. Waruhu fiha, na Jibrilu naye yumo ndani ya kundi la hao malaika.
Sasa unajiuliza swali, tukisema tanazzalu lmalaika, kwamba wanashuka malaika, jamani, na Jibrilu naye ni katika malaika. Kwa nini naye tunamtaja waruhu fiha, na Jibrilu naye? Kwa nini tunataja hiyo? Hii ndiyo kitaalamu katika fani ya balagha tunaita dhikrul khasi ba'da al-ammi litambihi ala fadli al-khas. Maana yake inatajwa kitu maalum baada ya kutajwa ujumla wake kwa ajili ya kuonyesha ubora na cheo cha huyu maalum. Mathala, unaweza kusema wamekufa watu watatu na polisi mmoja. Hii inaitwa dhikrul khasi ba'da al-ami litambihi ala fadli al-khas. Anatajwa huyu yani inatajwa maalum baada ya kutajwa jumla kwa sababu ya kuonyesha cheo cha huyu maalum katika hali za aina kadha. Kwa hiyo arruhu ni Jibril, naye Jibril anaingia katika kundi la malaika. Sasa tumewataja malaika, hakukuwa na maana yoyote ya kutaja Jibril kwa sababu naye yupo katika kundi la malaika. Lakini kwa kuwa hii ni itnab, ndio tunasema dhikrul khasi ba'da al-ammi litambihi ala fadli al-khas, yani inatajwa maalum baada ya kutajwa jumla kwa ajili ya kuonyesha cheo na umaalum wa huyu maalumu aliyotajwa katika hali ya aina kadha. Sasa maneno yanapokuja katika utaratibu wa hali ya namna hii katika fani ya balagha hii tunaita itnab, ziyadatu lafdhi ala almaana, ni kuzidisha neno katika maana maalum, lifaidatin, kwa ajili ya kutengeneza faida. Wayakunu biumurin iddatin minha, na inakuwa katika mambo tofauti tofauti, miongoni mwake ndio hii moja tumeanza kuitaja dhikrul khasi baada al-am. Itakuja dhikrul ammi baada al-khas, litambihi, yani liifadati al-umumi ma inayati bi sha'ni al-khas. Tutaona pia huko mbele na mengineyo mengi tutakuja kuyaona biidhnillah. Lengo la kufundisha darsa hizi na taaluma hizi ni kwa sababu maalum ya kufanya Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tunapoyafasiri basi tuyafasiri ala dawin sahih, katika mwangaza ulio fasaha kabisa biidhnillah. Hivyo sasa, kwa mazingira kama haya, maneno ya Ibnu Fulan, qala Ibnu Fulan, qala Ibnu Fulan, yatakuwa maneno hayo ni mazuri sana sana iwapo yatakwenda sambamba na kanuni hizi za taaluma na maarifa. Lakini maneno ya Ibnu Fulan yakiwa yanaenda upande na kanuni zinaenda vingine, bila shaka maneno ya Ibnu Fulani tunaachana nayo na sisi tunashika maneno halisi ambayo yaliyotafsiria ulumi kwa mujibu wa taratibu maalum za kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka katika hali ya namna hii hapa kuna fani nyingi sana. Ukitazama hii katika fani ya sarfa inatia ladha. Ukija kutazama waruhu fiha, iwa ukitazama katika fani ya nahau inatia ladha kwa kweli. Ukifasiri kifununi hii aya utaona burdani ya hali ya aina yake, na utaona kabisa kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kilichojaa muujiza na ni kitabu ambacho hakizeeki siku zote biidhnillahi alkarim. Inshallah usikose kufuatilia katika darsa zetu zijazo, ili tuwe tunafasiri Qur'ani katika mwangaza ulio sahihi na maneno ya Bwana Mtume Muhammad katika mwangaza ulio fasaha biidhnillahi alkarim. Inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.